Shule ya Sabato kuna maeneo nyeti mengi sana, lakini katika maeneo nyeti sana kwa mtazamo wangu mimi ni watoto katika marika yao yote. Kwa nini? Pale kwa watoto ndio wakati ambapo tunaanza kuwaelekeza watoto wetu na kuwajengea msingi wa imani wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo kama tusipojua namna ya kuwafundisha watoto katika umri ule wa kwao, tukajua lugha ambayo inatakiwa kutumika kwa watoto ili waweze kuelewa, tutajikuta ya kwamba tunawafundisha watoto kitu ambacho hata wakati mwingine huenda hawaelewi vizuri. Sasa kupitia idara ya shule ya Sabato tuna mafunzo mbalimbali ya waalimu wa watoto, lakini leo nitakuwa ninaongelea miaka 0 mpaka 3 ambayo ndiyo miaka tunaita ya kudownload, ya kushusha vitu. 0 mpaka 3 ndio wakati mtoto anapata, yani ubongo wake uko tupu, ndio wakati ubongo wake unajazwa vitu. Nyewe wengine wote ambao mmezaliwa kwenye hili kanisa kama mimi mlioko hapa, mkiona leo hivi nahubiri hivi nafundisha, sio kitu kilichotokea ukubwani, ni vitu ambavyo nimejazwa tangu nikiwa mtoto, na walionijaza huenda hawakujua kwamba walikuwa wananiandaa kuwa mhubiri. Haleluya. Kwa hiyo huu umri wa 0 mpaka 3 ni umri muhimu sana kwa mtoto. Wewe ambaye unakaa pale nyumbani, mjomba, bibi, shangazi, mama, mwalimu wa watoto kanisani, ajue namna ya kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa mtoto. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu lugha zao ziko tofauti sana. Ndio sababu nawahurumia sana. Mungu anatenda muujiza, kwa hiyo siwezi kusema sana katika hili. Lakini wale ambao wanakaa katika nyumba za uswahilini, nyie huko vijijini mna raha kubwa sana. Lakini wale ambao wanakaa katika maeneo ya uswahilini, kuna maneno machafu yanatamkwa. Mtoto akiwa na miaka 0 mpaka miaka 3 hapa ni wakati ambapo anaweza akameza chochote. Msishangae kwa nini nakwenda kwa tatu tatu. Mungu anajua yeye mwenyewe alivyotupangilia, hata mimi sielewi. Kwa sababu sayansi na yenyewe inakiri kabisa kwamba tunaenda kwa tatu tatu tangu mimba hadi ukuaji wetu. Inaweza ikabadilika hapo baadaye, lakini katika udogo inakwenda kwa namba tatu tatu. Unasema mchungaji, unamaanisha nini hapa? Miezi 3 ya awali ya mimba ni miezi muhimu sana kwa mama. Nimesemaje? Usiichezee hata kidogo, usiichezee hii miezi. Mama, usitumie dawa yoyote bila kuambiwa na daktari, kwa sababu ndio wakati viungo vinatengenezwa, huu ndio wakati akili inatengenezwa, huu ndio wakati wa kila kitu. Kwa hiyo wengi wanaozaliwa wakiwa walemavu, asilimia kubwa ni mgogoro uliotokea miezi 3 ya kwanza ya mimba. Tunaelewana hapa? Kwa hiyo usichezee hii miezi 3. Kuwa makini sana. Ndio sababu siku hizi kama mmegundua, kupitia Wizara ya Afya, unapoenda kliniki, akina mama ambao mnaenda kliniki, si mko hapa? Dawa ya malaria unapewa wakati gani? Au kwa watoi? Wanatoa wakati gani? Miezi mingapi ukifika? Haya, 4. Mwingine? Wote ni miezi 4. Kuanzia miezi 4 ndio wanaanza kutoa. Wewe una tofauti? Ukumbuki mtoto wako ana umri gani? Wa mwisho. Una haki kidogo ya kusahau sahau. Lakini wanahakikisha kwamba wanadhibiti malaria mapema iwezekanavyo. Kwa sababu ukitoka hii miezi 3 ya kwanza unaingia miezi 3 mingine. Hii mitatu mingine pia wanakuwa makini sana. Sasa katika miaka 0 mpaka miaka 3 ni wakati wa ukuaji wa mtoto, na kuna vitu vinaingia akilini. Sasa sikiliza hii. Namba moja. Ngoja nimnukuu mtu mmoja anaitwa Benny T. Coy. Anasema miaka nyeti ikipuuzwa. Tumesemaje hapo?
Miaka nyeti ikipuuzwa huwa inapita kama mishono iliyorukwa. Ha? Shida ni kwamba siku hizi watu hawashoni kwa kutumia sindano, kwa hiyo hata hawaelewi. Siku hizi ni mashine. Lakini tulibahatika si kushona kwa sindano za mkononi. Msinione hapa nimeshashona mpaka kwa kutumia saflet. Zile nyuzi za saflet, unazifahamu zile? Nimezitumia sana zile. Usitishwe na hizi koti na tai, ni za ukubwani tu. Tumeshona viraka sana vya kaptula. Maana kule kwetu kuna mawe. Kwa hiyo tuna tabia ya kwenda kwenye mawe na kuteleza kwenye mawe namna hii. Huku kwenu hii ilikuwepo hiyo tabia? Sasa unakuta huko umeshatoboa kaptula, mama anakuambia sikununulii nyingine, maana ulienda kutoboa mwenyewe. Sasa mwisho anakuambia utatembea hivyo hivyo. Sasa unawaza kutembea hivyo hivyo mbele ya wenzako, inabidi utafute angalau vitambaa tambaa unabandika hapo. Anasema hivi, miaka nyeti ikipuuzwa huwa inapita kama mishono iliyorukwa. Ina maana kwamba hapa pameshonwa vizuri, hapa pakarukwa, panakuwa na kitobo. Tuko sawa sawa eh? Hapa mbele pameshonwa vizuri na hapa tena umeruka. Anasema ukisharuka hii miaka nyeti kwa mtoto, kama hujampatia elimu sahihi, huko baadaye anakuwa kama mtu ambaye mishono ilifanya nini? Ilirukwa. Sisi tunaosoma tabia za watu wana saikolojia tunasema hivi, kuna stage au kuna umri fulani, kuna tabia za wakati fulani zikirukwa lazima zinakuja kujibu ukubwani. Sinaongea na nyie watu wazima. Ngoja nitumie tasfida kidogo nipunguze ukali wa maneno. Kuna maneno ambayo watoto wakitamka huwa tunawakataza kwa sababu kwa mila zetu ni matusi, si ndio maana yake? Kwa hiyo akitamka naambia usiseme hivyo. Sasa nikwambie, mtoto ambaye yuko kwenye familia ambayo alikuwa anakatazwa kusema hayo maneno hayafai, na hana rika la watoto wenzake ambapo watayataja hayo maneno, umenielewa eh? Akaruka bila kuyataja, kuna umri ukifika atalazimishwa na ubongo kuyataja, na kwa sababu hawezi kuyataja ataandika kwenye mawe. Si mmenielewa eh? Hamuonaki huko pameandikwa maneno ya ajabu kwenye mawe, lakini mwandiko ni wa mtu huyu anajua kusoma na kuandika. Huyo utotoni alikuwa anaambiwa shh. Sasa akakosa rika la kwake la kuongea akiwa amejificha, mama asisikie wala baba asisikie. Kwa hiyo akabaki nalo, linakuja kujitokeza ukubwani. Sasa najua unaweza ukanitazama ukasema, kwa hiyo ina maana kwamba tuwaruhusu waseme? Hapana, ila tusiwazuie kucheza na vijana au watoto wa rika la kwao, ili waseme watosheke huko. Asipotosheka utotoni atayarudia ukubwani. Mwanasayansi mmoja ambaye ni mzuri sana wa masuala haya ya sayansi ni mzee mmoja anaitwa Desmond Freud, anasema kama mtoto hatakuwa na tabia ya kunyonya ulimi, kidole chake, anasema ukamwacha ni mtoto mdogo, hawezi kunyonya kidole chake, hawezi kunyonya ulimi. Umewahi kuona mtoto mdogo akiwa amelala kama anafanya? Sasa anasema ukimzuia vyote hivyo, anasema kuna umri ukifika kama amezoea kunyonya kidole, kuna saa unamwambia sasa hapana, inabidi umkataze kwa nguvu. Anasema lakini ukimwona kana tabia ya kunyonya ulimi wake au kidole chake, kaache kidogo kafanye hivyo. Anasema kwa mujibu wa yeye Desmond Freud, anasema usipo mruhusu akanyonya ulimi wake au kidole chake, kwa sababu ndio sehemu yake ya furaha kwa wakati huo, akiwa mtu mzima atatamani sigara au kile kiko. Siku hizi kiko hakuna siku hizi. Sijui kama hawa vijana wanajua kiko, nikisema kiko ni nini. Wazee ndio wanaweza wakanielewa kwa haraka kidogo.
Ni aina fulani walikuwa wanatumia kuvutia tumbaku, lakini karefu namna hii, kanawekwa tumbaku hapo juu, alafu nakuta wazee wanafanya nini? Hata mimi nilikuwa nachezea kiko cha babu. Sasa wanasema hivi, anasema ukimzuia akiwa mkubwa ataanza kutafuta hiyo nini? Tumbaku. Anasema kama hatapata tumbaku atatafuta kijiti. Unamkuta mtu mzima kabisa ameweka kijiti wapi? Au anaongea au njiti. Anasema kama akikosa vyote hivyo, sasa amekosa njiti, amekosa kijiti na sigara hawezi, huenda dini inamkataza. Anasema atakuwa na tabia ya kung'ata kalamu. Hamjawahi kuona watu wenye kalamu imeng'atwa? Anasema na kama akikosa kalamu ya kung'ata ili tu kutimiza hiyo kitu, atakuwa na tabia ya kukata kucha kwa mdomo. Na anasema usipomwangalia sana katika utu uzima wake, anang'ata namna hii, hatemi kucha. Utakuta mwingine anaiponda ponda na nini? Na meno yake anang'ata kidogo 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 kidogo. Anasema na usipochunguza vizuri anameza. Yaani sisi binadamu baada ya dhambi tumekuwa na shida nyingi sana. Ndivyo tulivyo. Sasa hii miaka hii ichunguzeni sana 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 sana. Hata mimi kuna sana namshukuru Mungu, nasema Mungu nakushukuru angalau umenifundisha nikajua hivi vitu mapema, kwa sababu huenda ningekuwa nachapa sana watoto kupitiliza. Kwa sababu hii miaka ndio miaka ya utundu, ndio miaka unakuta kanajaribu kutembea, ndio miaka, si ndio hiyo miaka yenyewe hiyo eh? Ndio miaka unakuta kanavunja glasi. Maana ndio miaka yake ya kufanya majaribio. Sasa kwenye kuwafundisha Biblia panatakiwa umakini. Zitambue tabia zifuatazo za ukuaji wa mtoto. Namba 1, mahitaji ya kimwili huwa muhimu kuliko yote mengine tangu kuzaliwa mpaka kufikia miezi 24. Mahitaji ya nini? Ya kimwili. Huu ndio wakati mtoto hata jinsi unavyomshika, ukimnyonyesha au ukimlisha, inampelekea ujumbe kwenye ubongo wake kuanzia 0 hadi miaka mingapi? 3. Nataka niongee na watu ambao tunaelewana vizuri. Nyie akina mama, ukimshika mtoto kumlisha huku una hasira, hali vizuri. Nendeni mkachunguze hii kitu. Kweli si kweli? Nenda mkachunguze. Na ni kadogo hakajajua hasira ni nini, lakini kashike tu wakati una hasira kabisa. Jaribu kukalisha. Unaweza ukashangaa kanaanza kuwa kagomvi, kanaanza kukataa. Lakini ukitaka mtoto wako ale vizuri, mlishe huku una furaha, huku unamwimbia nyimbo, huku unacheka cheka. Na katakusumbua kwa kawaida, lakini katakula na chakula kinajenga mwili. Naongea na watu wana binadamu wote kwa pamoja. Mama unayenyonyesha, usimnyonyeshe mtoto ukiwa na hasira. Hivi tuna wafugaji wa ng'ombe humu ndani? Nyosheni mikono. Nyosha mikono wana wafugaji wenzangu. Ng'ombe ukimkamua akiwa na hasira, maziwa yanatoka? Amen. Ndio sababu wanasayansi wametuletea kitu kipya kwa ng'ombe sasa hivi. Wanasema ukihitaji mkamue ng'ombe wako vizuri, mpe lile jiwe la chumvi. Analamba huku unafanya nini? Na mama ukiwa na hasira, maziwa yako yanachangamana na uchafu wa homoni. Yanaweza yasitoke vizuri. Na mtoto anavyovuta namna ile, akiona kwamba hayatoki mengi ya kujaa mdomoni, kanakuwa na hasira na kenyewe. Kwa umehamishia hasira yako imeenda kwa nani? Kwa mtoto. Penda kumvalisha mtoto wako nguo huku unamwimbia nyimbo au unamuongelesha maneno matamu. Msijidanganye. Akili yake ya utambuzi inaweza isielewe yale maneno, Lakini kuna akili ya pili tunaita subconscious, inajua maneno matamu na mabaya na yanahifadhiwa. Wewe unamuogesha mtoto au unamvalisha, huku unamwambia mbaya kama baba yake. Unaona? Hata hajui baba yake alikufanyia nini hadi umuite mbaya, lakini kile kitu kinaingia. Mahitaji ya mwilini ni ya muhimu. Watu wote wenye shule za nasari za awali za watoto wadogo, tunawashauri hivi: muwe na muda wa mtoto kulala, maana anahitaji kupumzika ili afanye nini? Akue. Na mama mwenye mtoto kuanzia 0 hadi 3, hakikisha mtoto wako anapata muda wa kulala, na msipende kukapigia kelele. Kale ndiyo kabosi ketu kwa wakati huo. Simlisikia hapo wakati asubuhi ninaanza, niliposikia kelele ya mtoto nikauliza, anahudumiwa huyo huko nyuma? Kwa sababu ndio bosi wetu huyo. Habari ya kwako? Hataki kupata tabu. Hakikisha unamhudumia vizuri. Namba 2, watoto wadogo wa mwaka 1 hadi 2 wana msukumo mkubwa wa kujitegemea na kufanya mambo wenyewe. Kwa hiyo kuna saa kanajaribu na kenyewe kufanya fanya vitu. Unaweza ukashangaa. Natoa tu mfano hapa. Mnamuona huyo aliyeko hapa? Muangalie kwa uzuri, tayari ameshaona. Yaani sasa ndio shida. Kameshaniona tayari. Ambao kamekaa katikati ya watu wawili. Sawa eh? Kuna saa kanaweza kaambia kaa hivi, alafu kashangaa baadaye kamekaa tofauti. Ya, usije ukagombana, yani ndio saa kanahitaji na kenyewe kafanye vitu kenyewe. Unaweza ukakaweka chini, tulia hapa, hakatulii, kanatembea. Ndio wakati wao huo. Kwa hiyo lazima ulielewe, ili hata kama ukiamua kuadhibu, ujue unaadhibu kwa mipaka, sio kwa hasira. Tumeelewana? Namba 3 ni wadadisi. Kwa hiyo usije ukashangaa kuna saa, kwa mfano tukiweka watoto wakfu, tunapowabariki, mimi mchungaji nashika mtoto huku nimeshika microphone. Siwezi kukasirika nikiona yule mtoto ameishika microphone na kuivuta. Nikikasirika mimi ndio mwenye matatizo. Kwa nini? Ndio wakati wake wa kudadisi. Hivi ni kitu gani hiki amekishika? Kina kazi gani? Kwa hiyo unaweza ukashangaa amekuvuta tai. Ndio wakati wake wa udadisi. Unasema kwa hiyo nataka kusemaje? Chunga sana maisha mnayoishi pale nyumbani. Kanachokiona kinaingia. Haleluya. Mmenielewa? Usifikiri unampiga mama yake, unamfokea, ukasema ni kadogo hakaoni. Kinaingia na kinakaa. Sikiliza hii. Watoto wengi wa miaka 2 husema hapana wakati wakimaanisha ndio. Wamama, mnanielewa nyie zaidi eh? Hao wazee hawataelewa, si wako kazini muda wote. Kwa hiyo kuna saa kanaweza kusema hapana, kumbe kanamaanisha eh. Kwa hiyo kuwa makini sana. Wanajifunza kwa kasi tofauti, hazifanani. Hapa nimeanza kuongea na walimu sasa, ambao kwenye darasa lako la shule ya Sabato, darasa lako la shule ya Nasari, una watoto wengi unaowahudumia, hawajifunzi kwa kasi sawa. Spidi zinatofautiana, kukariri mafungu kunatofautiana. Usije ukasema mbona mwenzako amekariri wewe bado. Spidi hazifanani. Lazima utambue hili. Huwa hawaelewi kukusudia. Nimesemaje? Kwa usije ukasema kanalia kwa makusudi. Umenielewa eh? Kanakataa kwa makusudi. Kanagoma kula chakula kwa makusudi. Hakajui kukusudia haka. Hakataki ugali haka. Hakajui kutokutaka, kasaidie. Haleluya.
Watoto wa umri huu hufikiria kwa ujumla. Kwa mfano, wanaume wote anaweza akawaita baba. Kama pale nyumbani yuko na anko sana, kuna saa anaweza akamwita mchungaji anko, usije ukamfinya. Yaani yeye ameshamuona anafanana na anko wake. Kwa hiyo wote wanaofanana hivi ni anko, wote wanaofanana hivi ni baba. Kwa mfano, kuna kengine hapo tunapokaa hapo mlipotuweka hapo karibu karibu, kenyewe kila mtu ni babu. Tunapita hapo nikapungia mkono babu, na mimi nakaita hiyo babu, kwa sababu kameona dalili ya ndevu zangu hapa. Kwanza wenye ndevu ni babu hao. Wanawaza kwa ujumla. Alafu watoto wa umri huu huzingatia kisa kimoja tu, usiwachanganye na visa vingi. Yeye anazingatia kisa kimoja, na kisa ambacho kitamkaa sana ni kile ambacho kimehusisha mtoto mwenzake au vitu vya kuchezea. Nadhani alikuwa ananiuliza ni hawa ndugu zangu wa Mahubiri TV, mmoja alikuwa ananiuliza swali anasema, mbona kuna lesoni moja ilikuwa inasema njiwa mtoro, lakini ndani yake ilikuwa inazungumzia habari ya Yona. Yaani huyu mtoto kumsimulia Yona ametokewa na Mungu haelewi. Ila ukaanza na story ya njiwa aliyetoroka, ndio kanaanza kuunganisha, kanaanza kuelewa sasa, aha, kumbe ina maana hii. Sasa sikia, nataka nikimbilie haraka. Mtoto huyu kiakili tumesema kwamba wanajifunza kwa kasi tofauti, lakini pia huchunguza mazingira. Wanahitaji msaada wa kujifunza. Usiamini kwamba anaweza akajua kila kitu kwa haraka. Lakini kiroho, watoto wa umri huu wanahitaji watu wa kuwaiga kiroho, walio na upendo, wanaojali, wachangamfu, wavumilivu na walio imara. Kama wewe sio mvumilivu, unaweza ukakasirika na usiendelee kukafundisha kabisa. Sasa nataka niongelee habari ya namna ya kumrudisha kwenye mstari mtoto akiwa amekosea, au adhabu au marudi ya watoto. Namba 1. Kusudi la adhabu au marudi liwe ni kumjenga mtoto, sio kumuumiza. Haleluya. Nimesemaje? Sio kufanya nini? Kumuumiza. Lakini msiache kutoa adhabu kulingana na umri wake. Sasa kuna mwingine anamwadhibu mtoto wa 0 mpaka 3 kama vile anavyoadhibu mtu mwingine. Kumbuka nimesema usiache kutoa nini? Kwa sababu utamlemaza. Lazima ajue nikifanya hiki kuna madhara, kuna matokeo. Lazima ajue, lakini kwa umri wake. Sasa kuna mwingine anadekeza mtoto, anamdekeza mpaka unamharibu. Hapana. Ila ujue kusudi la marudi ni kumfundisha au ni kumsaidia au kumrekebisha. Hakikisha hilo. Lakini mzazi au mwalimu wa shule ya Sabato watoto, hakikisha wewe ni kielelezo kitabia. Nimesemaje? Hawa watoto wanajifunza kwa kufanya nini? Kwa kuona. Nataka kutoa mfano wakina dada, wakina mama. Si kuna staili ya binti kukaa mbele ya watu? Si kuna staili? Kwani anakaa kama mvulana? Sasa ngoja niwaambieni kitu, mama nyie mtakuwa ni mashahidi katika hili. Jinsi unavyofunga kanga yako, kitoto cha kike kuna saa utajikuta na chenyewe kina kweli, si kweli? Utajikuta kinakazana kufunga vile vile. Sasa ukitaka ukifundishe namna ya kufunga kanga, kitenge au kukaa, usikiambie kaa hivi.
Fanya vile inavyotakiwa kuwa, kakuone. Tuko sawa sawa? Nataka niongee vizuri hapa na nyie kwa ukaribu. Mavazi ambayo unakavalisha kakiwa kadogo yanakaa wapi? Kichwani. Kama unakivalisha visuruali vinavyobana, kitakuja kuvaa. Sasa iko hivi, kuna mwingine unakavalisha lakini we huvai, unakaingiza kwenye mkanganyiko, kanashindwa kujua hivi njia sahihi ni ipi hapa. Sasa hapa naongea na watu ambao mnakaa nyanda zenye baridi. Sina maana sasa umwache mtoto mpaka aathirike nini? Hapana. Mtoto wa kike mvalishe mavazi ambayo yatazuia baridi, yanaweza kuwa ni suruali za kitoto ambazo zinabana, lakini ifuatiwe na kasketi juu. Kama umenielewa nipungie mkono. Tuko sawa sawa? Mavazi unayovaa wewe anayaangalia, na unachomfanyia pia anakiangalia. Chunga sana. Uwe kielelezo kwa maneno na matendo. Kuwa kielelezo. Jiandae kwa uangalifu unapokwenda kumfundisha mtoto kabisa. Tumia vielelezo au picha, vinakaa sana akilini mwa mtoto. Zama hizo sisi tukifundishwa tulikuwa tunatumia sana picture roll. Sijui kama na walimu watoto hapa au naponda tu mwenyewe. Nyosheni mikono walimu watoto. Aha, 1, 2, 3. Mnatumia vielelezo gani mnapofundisha hao? Mnatumia picture roll pia? Mwalimu? Eh? Zina picha lesoni zile za watoto zile. Hasa ngojeni waongezeni kitu kidogo. Kwa mazingira ya ninyi ambao mlioko hapa, ambao mnaweza kupata karatasi zile kubwa kwa urahisi, andaa somo lako mapema, chora picha kwenye yale makaratasi, picha kubwa, maana ile ya lesoni ni ndogo. Tumia vielelezo. Kwa mfano, katika lesoni hizi za watoto kuna wakati unaweza kukuta juma fulani wamesema tengeneza mchanga, panda sijui kitu gani. Vile vitu vitengeneze mapema. Ikifika siku ya Sabato unapowafundisha watoto pale, uwe na vile vielelezo au picha za vitu kama hivyo. Kama unakosa kabisa chombo cha kuwekea mchanga au udongo na kupanda, chora picha ya chungu kikubwa chenye mchanga au udongo ndani yake na mazao ndani yake. Huyu mtoto ile picha anavyoiona inakaa akilini kuliko maneno matupu. Tumieni vielelezo. Haleluya. Kwa hiyo jiandae vizuri mwalimu, nenda ukiwa umejiandaa, lakini fika mapema kwenye darasa kabla mtoto hajafika. Nimesemaje hapo? Haya, tuongelee habari ya mzazi pale nyumbani ambaye anamfundisha mtoto wake sasa, maana yeye hana darasa. Yeye tunamwambia amka mapema kabla mtoto hajafanya nini? Hajaamka. Kama ni ibada yenu ya pale nyumbani, fika mezani mapema kabla hajaja. Tuko sawa sawa? Haya, sikia pointi hii. Mwalimu, unajua kuna watu leo wananiangalia hapa. Leo sio mwalimu wa watoto, ila uchaguzi unakuja, utakuwa mwalimu wa watoto. Utakumbuka hii semina, light ningekuwa na mimi nasikiliza na kuandika, ila itakuwa imeshapita. Mwalimu, nisikilize hapa. Tambua majina ya watoto. Nimesemaje?
Tambua majina ya watoto.
Hata kama unamwadhibu au unamfundisha, tumia jina lake. Kanajisikia zaidi ukikataja kwa jina lake. Alafu unapokaita tabasamu. Sio Joni huku umenuna, kanasema hii habari ni nyingine sasa. Tabasamu. Toa usimamizi wa kutosha. Nimesemaje hapo?
Toa usimamizi wa kutosha.
Hapa naomba mniangalie wote, wazazi na waalimu. Nimelisema mara kadhaa kwa wale ambao wananifahamu wameangalia kwenye mitandao nikilisema, na hapa nalirudia. Kila mtu ana udhaifu wake. Tumeelewana eh? Mimi kama kuna udhaifu wangu mmojawapo ni huu. Nikihubiri namna hii, nikifundisha vyovyote vile, mtoto akikatiza mahali akiwa hatendewi haki, unaweza ukanisababisha hata masomo yakapotea kichwani. Umenielewa eh? Yaani mimi nimefungamanishwa na watoto kwenye damu yangu, na wapenda kupitiliza kiasi kwamba nikiwa popote, hata kama nimeangalia hii kamera namna hii hapa, nimeangalia kamera namna hii na nafundisha hapa, ukweli mawazo yangu yote hapa nilipo, pamoja na wafundisha nyinyi, ninawaangalia watoto wote walioko hapa na najua kila wanachokifanya nyie bila hata kujua, kwa sababu yani ndani ya mwili wangu nimeunganishwa na watoto. Yaani hivyo ndivyo. Kwa mfano, si nimeangalia namna hii hapa, niangalie nilivyofanya, si mbona nilivyoangalia namna hii hapa, lakini namjua huyu mtoto aliyeko hapa kwamba amelala chini, anafanya kitu gani, anaimba au amekaa. Si mbona kamelala eh? Niko hivi lakini nimeangalia huku na kaona haka. Sasa namaanisha hivi, ninaumia nikikatiza kwenye madarasa ya watoto, napoona mwalimu anafundisha alafu kuna mtoto mwingine kule anakula udongo na mwalimu hana habari. Tuko sawa sawa? Ndio maana wakati mwingine nasema mzazi, ili kuhakikisha usalama wa mtoto wako kwenye darasa la watoto kanisani, na wewe nenda kwenye ile darasa uwe pale. Maana kuna vingine vitukutu mwalimu anashindwa kuvitawala. Tuko sawa sawa? Nenda pale, hakikisha. Ninyi nadhani hivi visa mmewahi kuvisikia. Kuna mtoto aliwahi kutumbukia kwenye kisima wakati wa makambi, kisima cha kubatizia. Ingekuwa mimi ni mamlaka yangu mimi, mzazi anakula adhabu. Tuko sawa sawa? Mbona mnaniangalia vibaya? Ingekuwa ni mamlaka yangu, mzazi anakula nini? Adhabu. Walimu wanakula nini? Adhabu. Wazee wa kanisa wanakula nini? Adhabu. Sikiliza, adhabu ya wazee wa kanisa inakuja wapi hapa? Kwa nini mliacha kisima wazi? Tuko sawa sawa? Na mzazi, kwa nini unaamini mtu mwingine kukulelea mtoto kiurahisi rahisi tu hivi? Ndio sababu wamama wote wenye mabinti wa kazi, wale ambao mna mahouse girl nyumbani, mnaonitazama na wengine mko hapa, huwa nawaambia hivi, muheshimu sana house girl wako. Mmenisikia? Maana ndiye anayekutunzia mtoto ukiwa wewe haupo. Anaweza kufanya chochote kwa mtoto wako, chochote. Mamangu mmoja mpaka amesisimkwa na mwili alipoisikia hii habari. Ndivyo ilivyo. Sikia, kuna katoto kaliugua muda mrefu ka umri wa miaka 4, 5, nadhani 5. Baada ya uchunguzi wa kina, mtoto alikuwa na ugonjwa wa zinaa. Ndio. Simuona hata na wewe umeshtuka. Ni kati ya kesi ambazo niliwahi kuletewa, wale wakinisimulia, analalamika, nikamwambia dokta amewashaurije? Anasema dokta amehisi kwamba huenda alitoa kwa wazazi wakati wa kuzalia. Nikamwambia sikiliza, miaka 4 hawezi kukaa na ugonjwa. Miaka 5, mtoto amezaliwa miaka 5, ugonjwa unakuja kujitokeza mtoto ana miaka 5. Nikamwambia dokta na hiki kitu hakipo. Akaniambia lakini ni wametuambia. Nikamwambia hakuna. Nikamwambia wewe amkeni usingizini. Siwezi kumsingizia dokta kwa sababu sikuwepo akiwaambia, lakini siamini kama dokta amewaza. Ndivyo alivyotuambia. Kabisa. Sasa sikiliza, kamateni hausigeli mkapime. Mshawishi akubali akapime. Shawishi kweli kweli kupima, ana ugonjwa. Sikia, Watu wengi wanaonifahamu wananifahamu kwa hili. Mimi chezea vingine lakini si watoto wangu. Mmenielewa? Wewe usije ukakuta koti la uchungaji nimelitundika kwanza pale, alafu baadaye tusome Mathayo sasa. Watoto, mzazi unaacha mtoto. Na rafiki yangu mmoja kule Kitunda, kuna siku alifanya kitu kidogo nimlaumu, lakini baadaye nikasema ingekuwa hata mimi ningefanya hivi hivi. Tulikuwa naye wakati nachunga Kitunda, tunatembea na gari yake. Kufika mahali mtoto yuko barabarani anacheza, anachezea ile kujaza mchanga kwenye Yule rafiki yangu akasimamisha gari, ni Mkuria. Nikamwona mshipa umepanda hapo. Akashuka, akamchukua mtoto, akampeleka pembeni sehemu nzuri, akauliza, mama yake yuko wapi? Akamwambia yule pale anauza vitumbua. Akamwambia mama njoo, mtoto ni wa kwako? Anasema ndio. Jamani huyu baba, jamani. Na mimi niko kwenye gari nasema jamani sasa hivi imekuwa kuwaje? Baada ya makofi ya kutosha akarudi kwenye gari. Namwambia Mura, umefanyaje? Asema mtoto hana kosa. Mwenye kosa ni huyu. Sasa nakaribia kumlaumu, lakini huku tunatembea nikawaza, akasema lakini hivi amekosea wapi huyu bwana hapa? Mbona namuona kama yuko sahihi? Wakula makofi ni nani? Sio mtoto. Mtoto hana kosa. Wakula makofi ni nani? Mzazi. Sina nyinyi mmemuunga mkono sasa. Sasa baadaye nilikuwa namwambia tu ndugu yangu, sasa si ungemwambia? Anasema nikimwambia kwa mdomo atarudia, lakini kwa haya makofi aliyokula haya hawezi kurudia tena ujinga kama huo. Tuwalinde watoto. Haleluya. Hivi karibuni Roho Mtakatifu ananisukuma kuanzisha kitu ambacho Mungu akiendelea kunisukuma na kunionyesha njia nitakianzisha hivi karibuni. Nataka kuanzisha mfumo wa kuripoti kwa usalama taarifa za watoto wanaofanyiwa unyama. Sijui umenielewa eh? Nataka nitengeneze mfumo kwa sababu kuna watoto wanafanyiwa unyama lakini ripoti hazifiki polisi. Kwa sababu nakuta wale wanaowafanyia unyama ni nani? Ni ndugu. Tuko sawa sawa eh? Kwa pale pale. Na kuna mwingine anaweza akaona lakini akaogopa kusema. Kwa sababu ukisema watasema kumbe aliyesema ni fulani. Kwa huko baadaye kuna kitu nafikiria kukianzisha ambacho ukiona tukio la mtoto anafanyiwa unyama popote, unatupatia taarifa na eneo alipo, tunachunguza wenyewe ili kumwokoa huyo mtoto. Ndipo utajua kwamba mimi na watoto ni damu damu kabisa. Kuna saa kwenye bodaboda unaangalia hivi. Kuna siku moja nilimpigia honi kweli kweli mtu mpaka akasema hiyo gari ya mchungaji ni shida gani? Haikuwa shida, nimekereka. Yuko kwenye bodaboda amebeba mtoto nyuma, anatoka shule, kana kabegi mgongoni na mtoto yuko nyuma, eti anamtoa shule. Ukimtazama yule mtoto anasinzia pale kwenye boda. Huyu bwana alisimama baada ya zile honi zangu nyingi, alisimama. Nikamwambia kitu gani hiki unafanya? Naye ni kichwa mbovu, maana tulijibizana vibaya kidogo. Nikamwambia wewe, huyu mtoto anasinzia, akianguka anasema kama baba yake hana gari kama lako. Nikamwambia hilo ndilo jibu, nipe nimbebe ili tujue moja. Sasa unasema je, mchungaji ulifanikiwa? Nilifanikiwa.